Nguvu ya mafuta ya mawese kwa ajili ya kurudisha baraka zako zilizopotea. Mtazamaji wangu, haya ni mafuta ya mawese, palm oil, yanapatikana Kigoma, lakini kwenye masoko yote hapo. Ni mafuta yenye nguvu sana kwa ajili ya kurudisha baraka zako. Mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois, karibu sana, karibu habari ya wakati huu. Leo nitafundisha unapofikisha miaka 30 maisha yako hayajafunguka, miaka 30 mpaka 50 hapo, jua tu kwamba aidha una laana ya familia, labda familia yenu haina mafanikio, ama una laana za wanawake, wanawake wengi wamekulilia machozi, umewazalisha ukawaacha, ama unabadilisha sana wanaume. Kuna wanawake wengine pia wanapenda aina fulani za wanaume, unakuwa unabadilisha badilisha mara kwa mara, unakuta nyota inafunga. Ama una madeni madeni, kudaiwa daiwa, makesi makesi, maugomvi ugomvi, unagombana na watu kila wakati, basi ugomvi ugomvi pia unaleta sana nyota yako inafunga. Sasa leo nitafundisha nguvu ya mafuta ya mawese. Hii mpendwa mtazamaji, hii nimeshaitumia mara nyingi, ni nzuri sana sana sana. Sasa leo ukifikisha miaka 50 unatakiwa, yani kuanzia miaka 30, mtu ambaye ni tajiri mpendwa mtazamaji anawekeza katika ardhi, katika nchi, ardhi. Una ardhi, una asset yoyote isiyohamishika, asset kama nyumba, magesti, viwanda, wewe ndio tunakuweka kwenye level ya utajiri. Unaona, pesa, ukiwa na pesa sana nyingi benki, labda uwe umeweka fixed account au account kama UTT na hizo kidogo huwa zinasaidia, lakini leo nitazungumzia asset zisizohamishika mpendwa mtazamaji, kwa sababu kuna mzee mmoja namfahamu, ni jirani yangu, yeye alistaafu kazi miaka 60. Baada ya kuwa amestaafu alinifuata akaniambia, daktari, nina hela hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia wekeza katika ardhi, aidha ujenge guest ama ujenge kiwanda. Yeye alikuwa ni mtaalamu sana wa pikipiki. Nikamwambia wewe tengeneze kiwanda, huwa unaagiza pikipiki, lakini hakunisikia mpendwa mtazamaji. Alichofanya akaenda kununua marori ya kubeba mawe. Sasa kilichomkuta sasa, wewe ni mzee wa miaka 60 na kawaida utajiri unaanza ukiwa kijana, miaka 25 pale mpaka 50 ndio uko kwenye level ya vijana ya utajiri, mwili unakuwa na nguvu, nyota inakuwa ni kubwa, lakini ukishafika kwenye uzee kuna kizazi kingine kinazaliwa. Sasa mzee alivyofanya baada ya kuona amenunua marori haya, unakuta driver anamwambia sijui spare fulani imeharibika, huyu naye sio amekamatwa na kwa makosa ya mabarabarani. Kwa hiyo mali zikaenda hivyo hivyo hivyo, baada ya kama miaka 15 yale mafao yote yakaisha. Yaani yule mzee sasa hivi hata shilingi 500 ya kupanda gari hana. Kwa hiyo nashauri sana kuwekeza katika ardhi. Hata Biblia inasema kusoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alivyomaliza kuiumba dunia kwa muda wa siku 6 akakibariki kila kitu, akawaambia binadamu, nendeni mkatawale vitu vya majini, wekeza katika maji, wekeza katika ardhi na mkailime nchi. Yaani Mungu alitamka mwenyewe, ni lazima ufanye kitu chochote katika ardhi, katika nchi. Binadamu bila ardhi, bila nchi huwezi kuishi. Matajiri wote wanawekeza katika ardhi. Wanazunguka sana Tanzania, Uganda, Kenya, Afrika, East Africa nimekazunguka. Watu matajiri wengi wamewekeza katika ardhi. Sasa ukifikisha miaka 30 mpaka 50 hauna ardhi au hujawekeza chochote katika ardhi, jua tu kwamba nyota yako inakoelekea sio pazuri. Sasa unatakiwa ufanye ifuatavyo ili kufungua baraka kwa nguvu sana. Lakini pia unatakiwa ukae vizuri na universe, yani wanawake, watoto, wanaume, usiwe na madeni madeni, binadamu wenzako ukae nao vizuri. Utatakiwa uchukue mafuta ya mawese. Haya yanafungua haraka sana. Mafuta ya mawese, mpendwa mtazamaji, utachukua mawese kiasi cha fanya kama vijiko 5 vya chakula. Halafu utachukua chumvi ya mawe. Chota kiasi cha chumvi ya mawe kama punje 7 hivi. Punje 7 inaweza kukuasha. Fanya punje 3 4. Iponde ponde, unaisaga, si salt. Changanya kwenye yale mafuta ya mawese ambayo umeandaa vijiko 5 vya chakula. Kila inapofika saa 6 usiku, amka, chota, mimina kwenye kiganja chako, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, kama kuna mahali popote Panazuia nisipate urithi katika ardhi, nisiweze kununua ardhi, nisiweze kununua shamba, nisiweze kununua nyumba, nisiweze kujenga magesti. Ninaomba Mwenyezi Mungu laana yote inayotoka katika ardhi, ardhi inakataa kunibariki, iondoe kwenye maisha yangu. Utachukua mafuta ya mawese uliyochanganya na chumvi kidogo, paka kwenye viganja vyako, paka na uso wako. Unaona? Alafu utachukua karatasi nyingine ndogo, plain paper ndogo kama hii, andika jina lako. Alafu chukua ile mafuta ya mawese paka juu ya hii karatasi. Utasema Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa nguvu ya imani ndio nalo, kwa nguvu ya mafuta ya mawese uliyoumba, nifungulie baraka za ardhi, baraka za nchi. Fanya hili zoezi mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, na kuhakikishia hautazidi huu mwaka, lazima universe itafungua baraka zake. Kumbuka kuwekeza sana katika ardhi. Usipende sana kuwekeza katika biashara. Biashara wekeza, fanya, lakini kumbuka kuwekeza katika ardhi. Penda mtazamaji, kwa sisi ambao tumepitia pitia mikopo ya benki, benki hawajali una kiasi gani benki, hata ungekuwa na mamilioni, lakini wanaangalia ardhi. Labda uwe na fixed account. Fixed account, yani pesa iliyoshikiliwa, imefungwa mahali kwamba mpaka umalize deni lao ndio wakupe. Lakini 99% matajiri wote wanaangalia ardhi. Angalia, mimi wanaangalia sana Wahindi na Waarabu, ananunua mahali ardhi hata eka 20 au 100, alafu anaweka fence, anaiacha pale. Ile ardhi itamwezesha kuchukua mikopo benki duniani kote. Ardhi. Kwa hiyo nguvu ya ardhi, tumia mafuta ya mawese uweze kupata baraka za ardhi. Na ndio maana hata ardhi ukibariki hata pale nyumbani kwako lazima ifungue baraka. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tumia mafuta ya mawese sana sana sana. Unaweza ukatumia kwa hata kuweka pale ofisini kwako, unaandika jina kama una biashara, paka mafuta ya mawese ile karatasi, paka mengi kabisa, afu weka kwenye kisahani tu, yaache pale. Kila baada ya siku 7 badilisha, weka mapya. Mara nyingi remedy huwa zinakubali sana, ukienda siku, kama nyota yako ni safi sana, inaenda siku 7 inafunguka. Kama si, kama inakuwa na vikwazo vikwazo, inaweza kaenda mpaka siku 40. Kwa hiyo hizi remedy fanya kila baada ya siku 7 unabadilisha. Kila baada ya siku 7 unabadilisha. Kumbuka kusafisha mwili wako pia. Naona mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo tumia mafuta ya mawese, yanapatikana kila masoko kwa ajili ya kufungua baraka za ardhi. Ikiwezekana hata pale nyumbani kwako unaweza kuwa unanyunyizia kidogo mafuta ya mawese yaliyochanganywa na chumvi ya mawe. Basi mpendwa mtazamaji, kwa leo niishie hapa, na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na ninatibu magonjwa sugu na kutibu vidonda vya tumbo. Utakula kile chakula dozi ya wiki 2, na kutibu uvimbe wa kizazi fibroids, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake, uvimbe wa kizazi, mirija kuziba, ugumba, PID sugu, magonjwa ya zinaa, kansa ya kizazi hatua ya kwanza, matatizo yote ya kizazi, vivimbe katika mirija, dozi ya siku 30. Kikubwa tu sio na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo dawa zangu pia nyingi zinakuwa na nyingi sana ziko katika mfumo wa tangawizi, vitunguu saumu. Kwa hiyo unijulishe mapema kama una vidonda vya tumbo. Ninavitibu kwanza kwa wiki 2 ndio nakupatia dawa ya matatizo ya kizazi. So pia dawa kwa ajili ya tezi dume na mshipa wa ngiri hernia kwa wanaume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Pressure ikiwa iko juu sana, sukari ikiwa iko juu sana, tumia dozi yangu kwa siku 30, itashuka, itakaa kawaida. Na baada ya wiki moja anza kupima, anza kupima, au baada ya siku 3 anza kupima, pressure yako itaanza kushuka. Tuna dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma, pneumonia na kutibu kwa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya tonsils, dawa za kusafisha figo, ini na bandama. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa na maungio joints za mifupa, arthritis, rheumatism, maumivu makali ya mgongo na kiuno, pamoja na mifupa kusagika. Unatumia dozi kwa wiki 3 mpaka 6. Wai mapema, wai mapema. Na mara nyingi wagonjwa wa pressure pia wanakuwa sana pressure na sukari wanakuwa sana pia na shida ya mifupa. Na tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa hivi kwenye jicho hili leupe hili kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, kama unavaa miwani dozi ya miezi 2, kama huvai miwani dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, ugonjwa wa kuanguka kifafa. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyozunguka njia ya haja kubwa, na kutibu kwa wiki 2, kifafa na kutibu kwa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno, fungus, tonsils, matezi ya kooni.
Tuna dawa pia kwa ajili ya bangi, mtu aliyevuta bangi akachanganyikiwa awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali, upendwe na kila mtu. Dawa inaitwa KKK, hii ni triple K, inatenda maajabu. Mpendwa mtazamaji, una duka lako, nitakuelekeza jinsi ya kuitumia hapo nyumbani, sehemu ya biashara. Unataka kwenda mahali, ukifika pale upokelewe, hakuna mtu atakubishia. KKK. Mpendwa mtazamaji, na namba zangu za simu ziko kwenye profile. Ingia kwenye profile, kwenye YouTube, TikTok, Instagram huwa na account lakini siitumii sana. Zaidi natumia account ya YouTube na TikTok. Na tuna dawa kwa ajili ya limbwata, dozi ya wiki 2. Ukimpa mpenzi wako limbwata, hakikisha unakaa naye kwa wiki 2 mfululizo. Mpenzi ambaye anakusumbua, yaani umeshaanza kuona zile red flags, majibu mabaya, shapata wanawake wengine huko anakudharau. Na tuna dawa kwa ajili ya kuharibu pia limbwata. Labda unampa limbwata afu mtu anaanza kumnyanyasa, na iharibu mimi mwenyewe kwa muda wa siku 7. Kama una ndugu yako unajua ananyanyasika kwa ajili ya malimbwata, nakupa kwa muda wa siku 7. Na tuna dawa kwa ajili ya matatizo mengi sana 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 sana. Mengine njoo WhatsApp moja kwa moja. Kwa ulioko nje ya Tanzania njoo WhatsApp. Ndani ya Tanzania unaweza kunitumia message ya kawaida ama ya WhatsApp. WhatsApp ni nzuri zaidi. Halafu usinitumie voice call ile no voice message, yani zile message za sauti hizo mara nyingi wasijibu. Ukiandika message mtazamaji, nakusihi sana, andika message moja tu, sio unaandika tatizo moja message 20. Wakati mwingine nashindwa kuzijibu. Unaweza kuona nimekaa kimya, kumbe umeandika message nyingi, nimeshindwa nijibu ipi niache ipi. Andika message moja tu inayoeleweka, nitaijibu. Na ndani ya lisali moja, simu yangu inakuwa busy maana nakuwa na wageni, lakini ndani ya lisali moja nakuwa nimekujibu. Na mwisho wa kunipigia simu ni saa 12 jioni. 12 jioni. Baada ya hapo wakati mwingine nakuwa kwenye pilika pilika, naelekea nyumbani, nafanya hivi, nakuwa kwenye mizunguko. Kwa leo niishie hapo mpendwa mtazamaji, usahau ku like, share na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili na ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Asili na ulimwengu maanake ni imani na matendo. Fikiria, akili yako ni kama sumaku, lazima ufikirie. Halafu ukishafikiria, amini kwa kutamka, ulimi unaumba. Tamka vitu ambavyo ni positive, halafu fanya kitendo cha imani. Utakapofikia siku 7, universe itaanza kuona, ah, huyu mtu yuko serious. Siku 21, siku 40, mwachie Mwenyezi Mungu atajibu. Ni lazima chochote kilicho manifest kwa siku 7, siku 3, siku 40, Mwenyezi Mungu lazima ajibu. Usisahau ku like, share katika magrupu mbalimbali na platform mbalimbali katika mitandao. Una mgonjwa unamfahamu anaumwa, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, angalia namba iko kwenye profile, njoo moja kwa moja WhatsApp. Bye.